Hii siku ya leo, kwa sababu wenzetu pia wanaiadhimisha kama wao kivyao, lakini sisi kama madaktari wa Tanzania tumeamua kuweza kufanya hii siku ili tuweze kureflect au kuweza kutafakari huduma tunazotoa kwa wananchi wetu, tukiangalia tulikotoka, tulipo sasa na tunakoelekea katika utoaji wa huduma za afya hapa nchini kwetu Tanzania. Na changamoto zetu ni nyingi kwenye sekta ya afya. Tunashukuru serikali imeweza kuongeza kwa mfano budget kwa mfano ya dawa mpaka bilioni 270 kutoka bilioni 30. Na lakini bado kuna upungufu kidogo kwenye baadhi ya maeneo, especially kwenye eneo la tunasema human resource for health, yani rasilimali watu. Bado kuna baadhi ya maeneo kulingana na takwimu za Wizara ya Afya ya mwaka 2016-17 kuna maeneo bado yana upungufu wa karibia asilimia 52. Kwa hiyo ukiangalia na Watanzania wanahitaji kuhudumiwa na bado kuna upungufu huo mkubwa. Ni siku ambayo jamii inatakiwa pia itambue mchango wa madaktari. Wenzetu ukienda huko madaktari wanapewa zawadi, wanapewa maua. Unajua kwa wagonjwa na ndugu za wagonjwa wana ni siku ambayo na wao pia wanathamini mchango wa daktari kwa madaktari kwa jamii. Kwa sababu kazi tunayofanya sio ndogo, ni kazi kubwa. Lakini tunashukuru serikali kwamba pia inakubaliana na mawazo yetu, kwa sababu maendeleo yote ambayo tunayaona hapa sasa, tunaona tunaweza kufanya upasuaji mkubwa wa moyo kwenye taasisi zetu za JKCI hapa pamoja na Benjamin Mkapa Hospital. Tunaweza kupandikiza figo hapa Muhimbili na Benjamin Mkapa tena, na Aga Khan pia wanafanya operation kubwa za moyo. Kwa hiyo ndio maana tunaiomba serikali iendelee kutoa nafasi za ajira kwa madaktari, kwa sababu kwa sasa hivi tunazalisha madaktari kama 1300 kila mwaka, na ukiangalia serikali imeongeza vituo vya afya pamoja na dispensaries na hospitali za wilaya karibu 67 zimejengwa mpya ambazo zinahitaji wafanyakazi. Kwa hiyo tunaiomba serikali madaktari wapo waweze kutengeneza nafasi za ajira waweze kuwafanyakazi. Tunajua kuna madaktari ambao wamejiendeleza, ambao labda walikuwa ni clinical officer, walikuwa ni matabibu wasaidizi, wakajiendeleza wakawa madaktari, na kuna madaktari ambao wamejiendeleza kuwa madaktari bingwa. Imeshakaa muda mrefu sana hawa watu hawajapandishwa kwenye nafasi zao kulingana na nafasi zao za kielimu. Kwa hiyo nao ni changamoto ambayo inatusumbua kweli na hawa madaktari na ni wako wengi. Kwa hiyo kwenye hiyo Human Resource for Health, kama siku ya leo tulikuwa tuna reflect jinsi madaktari tunavyofanya kazi, ni mojawapo wa vitu ambavyo tunaona vinatufanya tusifurahi sana. Kwa hiyo tunaiomba serikali iweze kuangalia na kuweza kuwapandisha hawa watu madaktari kwenye nafasi zao. Hata wananchi wetu wengine bado wana notion kwamba magonjwa yote lazima yakatibiwe India. Kwa nafikiri mwaka ujao tutaandaa kitu kinaitwa medical tourism. Tutakuwa na exhibition kubwa, wanataaluma na taasisi watakuja kuonyesha vitu gani ambao wanafanya kwa wananchi, ili ile dhana ya kupeleka wagonjwa nje tuweze kuiondoa kabisa, bali sisi tuweze kutengeneza nafasi wagonjwa ambao wako nje, ambao nchi za jirani waweze kuja kwa wingi kupata huduma hapa kwetu, kwa sababu tunajua kwa kiasi fulani wao hawana hizo huduma ambazo zinatolewa hapa Tanzania kwa sasa hivi.
Ni wajibu wetu kama madaktari kufanya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, siku zote tutende taaluma zetu, tutende taaluma yetu kwa kuzingatia professionalism, weledi. Tutekeleze udaktari wetu kwa kuzingatia weledi, tujue tunachokifanya. La pili, tutekeleze udaktari wetu kwa kuzingatia maadili ya udaktari. Hatuna namna, tukitaka salama, tukitaka heshima ya profession yetu, tukitaka survival ya profession yetu, ni lazima tuzingatie mambo hayo makubwa mawili. Sisi kwa upande wetu kama serikali, kama Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, nafurahi kusema kwamba tumekuwa na ushirikiano wa karibu sana na Chama cha Madaktari Tanzania, na nipende kuahidi Kwamba tutauendeleza ushirikiano huo na kwamba milango yetu siku zote itaendelea kuwa wazi ili tuendelee kupokea maoni, kupokea ushauri ambao utasaidia kuipeleka sekta hii ya afya ndani ya nchi yetu mbali mbali zaidi.